Bila shaka tumemsikia khatibu nini anazungumza. Kufanya istighfar ni jambo la wajibu, sio sunna, kwa sababu kila wakati Mwenyezi Mungu tunamkosea. Na sayyidul istighfar kuna as-salatu ala al-habib sallallahu alayhi wasallam. Tusisahau kwamba huu ni mwezi ambao kazaliwa nani? Tunajua hilo, wengine hamjui, sauti haijanyanyuka. Au Manchester, Ronaldo. Huu ni mwezi ambao kazaliwa Habibullah, mwongozi wa umma, mwokozi wa umma, mwongoza watu kuingia peponi. Hakuna Adam, Isa, Idrisa na wengine isipokuwa Muhammad ndio mwongoza nini? Mwongoza watu wote kuelekea peponi. Kuna njia hutoikata mpaka Muhammad akate utepe, apite, ndio ndipo apite wengine. Kwa hiyo jitahidi sana Muhammad awe rafiki yako. Na vipi atakuwa rafiki yako? Kwanza muweke katika nafsi yako, katika moyo wako apite yeye, mdomoni mwako apite yeye. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, na ibada hii, ibada zote, funga, kawaambia Waislamu wafunge, zaka watoe wenyewe, hija wahiji wenyewe, isipokuwa salatu ala rasul. Kasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kisha ndipo akawapa wengine akasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo kumsalia mtume ni wajibu, sio sunna. Na mtu yoyote anayefariki hajawahi kumsalia mtume kaacha jambo la wajibu. Tukapewa sala zetu, sala yako haisihi mpaka ufanye nini? Kumsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa elewa, mtume ni kila kitu. Kuna kafiri atakuingia Uislamu, katika Uislamu, basi kama hajakiri Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hajafanya nini? Bado hajawa Muislamu. Kwa hiyo kumsalia mtume ni ibada, ibada ambayo haihitaji udhu wala haihitaji nia wala haihitaji kuelekea qibla wala haihitaji nguo zako zisafi wala haihitaji kusubiri wakati, ni ibada mutlaq. Kwa hiyo tusijikonye ibada hii tukasingizia kumsalia mtume ni nini? Ni bid'a. Kumfanyia mtume sherehe ni bid'a. Haya tumsherekee nani? Ikiwa sisi Waislamu tuna chuki na Muhammad, kila anafanya ona unakataza watu wasifanye hivyo, nani atakuweza kusherekewa katika birthday? Manake wewe umethamini birthday yako, lakini unabani unaikataza birthday ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tufurahi kwa kuja Muhammad, kwa sababu kabla ya kuja Muhammad wanadamu walikuwa wana mtindo mmoja. Akifariki baba, mama anarithiwa na nani? Na mtoto. Lakini kuja dini ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisimamia. Leo tayari tunafahamu nini haki ya mwanamke, nini haki ya mwanamume, isipokuwa tu ulimwengu umetubadilisha sasa hivi kuacha mila kuelekea katika mila nyingine. Ndipo wanasikia kuna dini ya mseto, sijui kuna kitu gani, kuna mabaradhuli. Wote hawa wana vyama vya kuweza fanya watu kuwatoa katika njia na kuelekea katika moto wa Jahannam. Eleweni kwamba kumsalia mtume ni nini? Ni wajibu. Hebu tumsalieni kidogo kwa nguvu. Amjala wewe. Ndio nguvu hizo ana mwazima. Sallu ala alhabib. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina makubwa isipokuwa wengine ni wagonjwa, wanatamani kufika hapa, miskini hawajaji. Wengine wana shida mbalimbali hazijatatuka, wengine wako katika maisha ya barzakh wanatusubiri tuhukumiwe nao. Hawa wote wanatutegemea sisi. Kwa hiyo tuwapelekeni alam na shira moja, qul huwallahu tatu na salatu ala alhabibi tatu, ili iwe ni sababu za kutatuliwa matatizo yetu, wagonjwa wapoe, na wale wenye maisha ya barzakh iwe ni sababu ya kupata wepesi. Al-Fatiha.